Muulize hiyo neighbor kutoka tuanzie, naona mahali imekuwa kigojekea. Muulize hiyo swali. Haleluya! Na pia watu wanagojeka pia sababu ya miili yao kukosa nguvu. Watu wa Kenya na ulimwengu wamekubali kukula vibaya. Kukula vibaya. Unakuta mtu ameamua kula venye yeye anataka. Na unakuta mama mzuri ameamua kupea mzee chakula ni mchele na mboga na viazi na supu yake, na mzee anatakikana akalale hivyo na kesho amkie kazi mzito ya mawe. Si mama anaua mzee pole pole. Na huyo mama pia anahitaji watoto kama wakuje duniani. Na hakuna kitu baya kama mzee, kama boma kuleta katoto duniani out of hawakuwa wamekula vizuri. Yaani mboga na viazi na mchele na supu yake ilete katoto duniani, katasumbua familia. Kila upepo ikipita, pau! Kukohoa. Kila saa kakoriru, kila saa kakothi, kila ni kaboga na kaviazi. Githeri, unga ya kisiagi, ya ngano, ya brown, hizo vitu vyote watu walikataa kabisa. Mimi nimekuwa nikienda hoteli zote Kenya, unasikia nimeitisha, unaitisha chakula unauliza kuna chakula ya brown? Hapana, ni ya white peke yake. Mimi nimekuja kujua kwamba mimi ni mzee, lazima nikule vyema. Wacha nikwambie, ukikula vibaya na ukunywe vibaya, hakuna mahali utaumiza Mungu. Body ni yako. Wakati body itakwama kwa mishipa mamabo mamabo, ni utajua hujui. Saa hii kuna watu saa hii wanajaribu kukontroliwa sukari na pressure inashindikana. Why? Because of bad eating. Sababu ukikula chapo ya white sana na madasi hiyo ya white, hiyo ni gum. Na walimu mnajua tukua shule tulikuwa tunatandika picture kwa ukuta na hiyo unga. Why? Hiyo ni gum. Hiyo ni guru. Hiyo ni aina ya guru, hiyo ni gamu kabisa. Hiyo gamu ikiingia kwa tumbo ya mtu, hata kama ni wa Mungu, utakula mandazi nne asubuhi na tarucio saa ndio kwa mũndũ anyitĩte mau. Ama tomani ĩni ũgũtaga kũruga ngima na ngwacĩ. Unajua lazima uanze kula vyema ndio Mungu aprovide hiyo unataka kula. Ama ni aje mama Esther? Mandazi nne asubuhi hapa tu akizunguka hapa area ya church pale saa 7 anagonga ingine mbili pale kwa duka. Jioni anataka kwenda kula chapo tano. Wewe andũ marĩa biũ chapo ithano nyitĩtwo. Chapo tano. Akiendelea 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 kula hiyo vitu processed, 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 finally utakuta mtu Kiambu ama Thika ama Ruiru ako kwa line, ako kasotira kwa line. Ikarite ni mahali yako hata gigite. Na akorede kuanza kuambia daktari niko na wiki sijaenda choo kubwa. Uje daktari kama tuite. Daktari kama tuite mũndũ. Yaani daktari, I have a week now. Sijaenda haja kubwa. Daktari atafanya tu mambo na utaenda. Lakini atakwambia angalia da. Diet. Mama juu mzee. Pastor wewe pigieni makofi mazuri. Huyu anapokula gamu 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 na vitu process, siende akose kwenda. Na sisemi huyu atiendagi choo, huyu anaenda kule makofi. Akule vitu hizo zinakaa gamu hiyo gamu gamu, madazi, machapo. Na mimi sina kazi ya mtu. Mtu anapika mandazi zili kupika. Na hiyo vitu zili kupika. Sinapo pika kwa tumbo. Si ni kama amekula. Mtu ile intestine yake inakaa, kuna kitu inaitwa intestine mara mamudu. Ma intestine ya mtu ni ya futi pote. Mara maku maguru tuori. Tugusie. Yote tuvurute ni futi 40. Unaona ile chuma ya mjengo ina watu wanacheka mjengo nayo ile inaitwa whatever. Ile ya mjengo ikiwa yote ni ya futi 40. Ma intestine ya mtu iko hivyo. Chakula inaendaka through that ma intestine mpaka itoke kwa tumbo. Nataka kusema namna gani? Huyu mzee akikula chakula saa hii yenye alikula lunch. Na hapa mshike. Ilipofika kwa tumbo, hebu tuseme alikuwa fasting jana. Aamkie chakula leo. Hiyo chakula mtu hukula, tuseme alikula asubuhi. Githeri, ugali ama nini. Inaendaga kwa tumbo yake sikatai. Lakini inaanza process ya mwili kutoa kenye ni cha muhimu. Eni chenye ni cha muhimu, chenye inahitaji. Ndio after 3 days, after 3 days, hiyo ni masaa 72. Kuna mahali atafika akule tena. Si amekula asubuhi, si amekula lunch, si atakula sapa, si kesho ataamukia hivyo hivyo. Sa hiyo chakula Waist yake inaendaga ikiondokana kama gari kwa stage. Wewe heraka ni tu ijira na ithuĩ. Ukisikia kwenda haja, uendange haja hiyo kitu umekula lunch leo. Hapana. Unaendaga haja chakula ya siku 3 kwa mwili. Sasa imagine umekula uga imetolewa kila kitu ya ngano, ya ugali. Unajua uga processed ya ugali inatoa ngozi na kale vitu kwa ndani. So protein hauna. Ni kawaida tu ufurahi sababu unapenda.